Nimejawa na furaha, nimejawa na mshangao kadri ya viongozi wetu wa wafanyakazi mlivyosimama kidete. Mimi napenda kuwapa kongole kubwa. Hakika hakika mnathibitisha solidarity forever. Mimi wakati napatwa na janga hili nilikuwa naumwa na mpaka sasa hivi na mshono mkubwa sana mgongoni hapa operation, lakini imani yangu ilikuwa kwa viongozi wangu wa TALGWU. Yaani nilikuwa na imani, nadhani wale niliokuwa nawakuta ofisini walikuwa naiona, nilikuwa na courage kwa sababu najua solidarity forever. Na bahati njema sana, mimi mwaka wakati nakumbwa na hili nilikuwa nimeomba kustaafu, maana umri ulifika. Niliomba mwezi wa pili, wa tatu nikawa nimekubaliwa, nimepata kibali na mchakato wote ulikuwa umekamilika. Nadhani na pesa iliingia, lakini ndio nikakumbana na hili. Napoenda kufuata pesa nikaambiwa hela zimezuiliwa na we uko kwenye orodha. Lakini kupitia hili naomba niwaombe Watanzania wenzangu kwamba nchi ya Tanzania ni ya kwetu sote. Ukikumbwa na janga, acha kuchukua sheria mkononi. Don't panic. Kwa sababu shida inamkuta binadamu. Ukikumbana na shida, angalia utakavyoicombat kwa ustaarabu, kwa hekima. Mimi nilikuwa mtumishi wa serikali, najua maadili ya utumishi na siwezi kuaibisha TALGWU yangu.